Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza. Wa yaquluna ta'atun fa idha barazu min 'indika bayyata ta'ifatun minhum ghayra alladhi taqul wallahu yaktubu ma yubayitun fa'arid anhum wa tawakkal 'ala Allahi wa kafa billahi wakila. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 79. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, zuri lolote litakalokupata hapa duniani linatokana na Allah. Allah hupanga mazuri tu, hapangi mabaya wala maharibiko kwa viumbe wake. Wama asabaka min sayyi'atin, lakini litakalokusibu katika ovu wa ubaya, fa min nafsik, hili linatokana na wewe mwenyewe bwana. Wa arsalnaka linnasi rasula, na wewe mtume tumekutuma uwe mjumbe kwa watu wote. Wakafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa ni shahidi kuwa kakutuma kwa watu. Hata kama watu wanakukataa wanakupinga, Allah anatosha kuwa ni shahidi wako. Aya hii inamhusu kila mwenye kusoma au kusikia, mtu mmoja mmoja. Hiyo ya nyuma iliwazungumzia watu wasio na imani vyema, wakipata mazuri husema Allah katukadiria, wakipatwa na mabaya humsingizia mtume ndo sababu, wanafiki. Sasa hii aya Allah anasema na watu kwa ujumla wao, waumini, makafiri, watenda mema, watenda maovu. Yakulu taala, anasema hapa Allah mtukufu, mubayyinan haqiqata al-iman, kutubainishia sisi waumini hakika ya imani ndani ya moyo wa mu'min iko hivi, au inapaswa iwe hivi. Ma asabaka min hasanatin, wewe mtu, zuri lolote litakalokufika, famin Allah, hilo linatokana na Allah. Wama asabaka min sayiatin, na baya lolote litakalokusibu, famin nafsik, ujue hili linatokana na nafsi yako mwenyewe. Imani inapaswa kwa mu'min aipeleke kwenye maana hiyo, kwa sababu Allah aliyoyapanga akayakadiria kwa waja wake, kama wangeliyafuata kama inavyostahiki, wangeishi hapa duniani kama washaingia peponi tayari, kwa sababu hakuna makosa kwenye mipango ya Allah. Lakini kosa lolote atakalolifanya mtu Katika aliloambiwa hili usifanye, hili halifai, hata kama kwa haraka haraka hakuona madhara yake, lakini lazima effect ya baya alilolifanya itajitokeza japo kwa baadaye. Kwa hiyo maharibiko yanasababishwa na makosa wanayoyafanya watu wenyewe. Kama wangelifuata utaratibu ipasavyo, mambo yao yangelikuwa yamenyooka moja kwa moja kwa kufuata na kutekeleza mipango ya Allah. Zahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnasi, maharibiko hujitokeza nchi kavu na baharini. Maharibiko haya ni kwa sababu ya makosa yanayofanywa na mikono ya watu wenyewe. Na hata hivyo Allah anao uwezo wa kuzuia maharibiko haya yasijitokeze madhara yake, lakini anasema Allah huyaachia kwa makusudi. Wamefanya watu kosa mahala fulani, madhara ya kosa lile yatawasibu tu, iwe waliofanya au hata ambao hawakufanya, lakini walibariki lifanyike kosa, yatawasibu tu. Kwa nini? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe Allah hapa hapa duniani, awaonjeshe watu baadhi ya matokeo ya makosa yao walioyafanya, wajue tumepatwa na hili kwa sababu tulikosea pale, kosa lile ndo lililozaa matatizo haya, wapate kujua watu. Walaallahum yarjiun. Na sababu nyingine ya Allah kuachia makosa yao yalete madhara, ili iwe funzo kwao, warudi kwenye utaratibu. Kwa hiyo anaambiwa hapa kila mtu, ma asabaka min hasanatin famin Allah, litakalokusibu katika jema hilo linatokana na Allah, kwa sababu Allah ndo aloratibu mazuri matupu kwa viumbe wake. Wama asabaka min sayiatin, lakini litakalokusibu katika baya, famin nafsik, ujue hili linatokana na nafsi yako mwenyewe, wewe ndo sababu. Maana yake alkhitabu likulli sami'in, maneno haya yanakusudiwa kwa kila atakayesikia maneno haya. Ai, maana yake ma asabaka ya insanu, litakalokusibu ewe binadamu, min ni'matin wa ihsanin, katika neema na ihsani ya Allah, fa min Allahi, ujue hilo linatokana na mipango ya Allah. Tafaddulan minhu, amekufadhilisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala upate zuri hilo. Wa ihsanan, Allah amekufanyia ihsani kwa sababu hupenda kwa waja wake mazuri tu. Wa mtinanan, na ni miongoni mwa neema zake anazowaneemesha viumbe wake, mazuri yote kayakadiria kwa ajili ya viumbe wake. Wa mtihanan, lakini pia inakuwa ni mtihani. Ukipewa neema unaangaliwa utashukuru au utakufuru. Kwa hiyo ni mtihani kwako, hata hiyo neema kwako mtihani. Wama asabaka min baliyatin, na litakalokusibu katika balaa yoyote ile, wa musibatin, au msiba wowote, famin indik, ujue hili linatokana na wewe mwenyewe. Liannaka sababu fiha, kwa sababu wewe ndo sababu wa mkasa huo, msiba huo au balaa hiyo. Na kwa nini inakuja? Bimartakabat yadaka, ni kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na mkono wako au mikono yako. Wewe ndo umesababisha ukafanya makosa mahala, madhara ya makosa uliyofanya yatakusibu. Kakaulihi taala, ni kama maneno ya Allah kwenye aya nyingine katika Suratu Shura aya ya 30, Allah amesema wama asabakum min musibatin, enyi watu, msiba wa aina yoyote utakaokufikeni, yani baya lolote lile litakalosibu kwenye maisha yenu, fabima kasabat aidikum, muelewe hilo ni kwa sababu ya makosa mliyofanya kwa mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah mengi huwa anayachukulia. Mnakosea mengi, Lakini mengi huyachukulia akayapuuzia, kama hamjakosea, kama hajayaona. Lakini mengine huwa analeta athari ya makosa yenu yawafike matatizo yake ili mjifunze. Thumma qala taala mukhatiba rasuli sallallahu alayhi wasallam, aya inayofuata Allah anasema, aya inaunganisha maneno. Allah hapa anasema na mtume wake kwenye kipande hiki cha mwisho, wa arsalnaka linnasi rasula, na weye Muhammad tumekutuma uwe ni mjumbe wetu kwa watu. Tuna ujumbe wetu, tumekuchagua weye uufikishe kwa watu. Wakafa billahi shahida, na Allah anatosha kuwa ni shahidi. Hata watu wakisema hatukutambui kuwa wewe ni mtume, hatuamini kuwa umetumwa weye kwetu, aliyekutuma anatosha kuwa ni shahidi kwamba kakutuma ufikishe ujumbe wake kwa watu. Maanahu, maana yake, wa arsalnaka ya Muhammadun rasulan linnasi ajma'in, na wewe Muhammad tumekutuma uwe ni mjumbe ufikishe ujumbe wetu kwa watu wote, watakaokubali, watakaokataa, shauri yao, lakini tunataka ufikishe ujumbe wetu. Tubalighuhum sharai Allahi, uwafikishie watu sharia za Allah. Wa hasbuka an yakuna Allahu shahidan ala risalatik, na ikutoshe weye Muhammad Allah kuwa ndiyo shahidi wako kuwa kakutuma yeye kwa watu. Hata kama watu wote wakikukataa, hiyo isikupe maumivu. Aliyekutuma anatosha kuwa ni shahidi kuwa kakutuma kweli, na wewe unajua kuwa umetumwa. Kwa hiyo tekeleza ulichotumwa. Thumma raghaba taala fi taati rasuli faqal, alafu aya inayofuata Allah anawaraghibisha waumini wawe watiifu kwa mtume. Mtu anayedai ni mumin kaamini, kumtii mtume inakuwa ni lazima kwake. Hawezi kusema nikitaka nitafata, sikutaka basi, kwa sababu yeye anafikiri na mimi ninafikiri, kama yeye ana akili na mimi nina akili vile vile. Kwa mumin hapaswi kwa mtume kumweka nafasi hiyo. Kwa hiyo Allah amewaraghibisha, kawahamasisha waumini lazima watii maagizo yanayotoka kwa mtume. Akasema, man yutii rasula, mtu yoyote atakayetii maagizo ya mtume, faqad ataa Allah, mtu huyo anakuwa kamtii Allah, kwa sababu alichokileta huyo mtume, kwa sababu yeye ni mtume katumwa, sio chake. Kwa hiyo kutii agizo alilotoa mtume, mwenye kuonyesha taa kwa mtume anakuwa kamtii Allah moja kwa moja, maana Allah ndo aliyemtuma mtume wake huyu. Na ukimwasi mtume ni hivyo hivyo, umemwasi aliyemtuma, kwa hiyo umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Man yutii rasula, yoyote katika watu atakayekubali kumtii mtume, taa maana yake obeying orders. Kumetolewa agizo, wewe unatakiwa ulitekeleze, usikilize. Au pamekatazwa jambo, unatakiwa wewe uache lililokatazwa, ndo taa. Kutii ni kusikiliza ulichoambiwa. Kwa hiyo yoyote aliyemtiifu kwa mtume, faqad ataa Allah, huyo anakuwa ni mtiifu kwa Allah, kamtii Allah moja kwa moja. Yani maana yake, man ataa amra rasuli, mtu yoyote anayetekeleza agizo la mtume, anayetii amri ya mtume, faqad ataa Allah, mtu huyo anakuwa amemtii Allah. Liannahu muballighun anillahi, kwa sababu huyu mtume uliyemtii yeye kafikisha tu ujumbe aliopewa au aliotumwa kutoka kwa Allah. Kwa hiyo umemtii yule aliyeleta ujumbe au aliyetuma. Kumtii aliyetumwa ni kumtii aliyemtuma huyu aliyetumwa. Waswahili wana msemo, wanasema mjumbe hauawi, kwa sababu hana makosa. Hata kama kakuletea habari mbaya, sikakuletea barua Imeandikwa au ujumbe au SMS, bwana, nimeambiwa usome hii SMS kwenye simu yako hii. Sasa usimkaripie wala usimchukulie hatua aliyetumwa. Wewe uliza katumwa na nani? Kama ni kugombana, gombana na aliyetuma. Mjumbe huwa hana makosa. Kwa hiyo kaletwa mjumbe kwa watu wote, atakayeukubali huo ujumbe aliopewa mjumbe huyu, kamkubalia huyo aliyetuma mjumbe. Sijui kama imefahamika. Waman tawalla, na anayekataa ujumbe huu akauweka nyuma ya mgongo wake akaupuuza, fama arsalnaka alaihim hafidha, weye kama mtume kazi yako inakuwa imekwisha. Atakayekataa kukusikiliza tulichokutuma, fama arsalnaka alaihim hafidha, hatujakutuma weye uwe na nafasi ya kuwahifadhi, kuwakinga, kuwatetea watakaokataa ulichowapelekea. Yani watakaokukatalia wamemkatalia huyo aliyekutuma. Shauri lao waliokataa liache kwa aliyekutuma, wewe haikuhusu. Kazi yako ni kufikisha ujumbe. Ukishaufikisha ujumbe, kuna watakaoupokea na kuna watakaoukataa. Kupokelewa au kukataliwa kwa ujumbe, hii yote inakuwa sio kazi yako wewe. Wewe kazi yako ni kuufikisha ujumbe. Hatujakutuma wewe uwe ni protector, uwahifadhi watu, uwakingie kifua, uwatetee. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako fikisha ulichotumwa na ustahamili atakayokufika. Maana kuna wengine hamnazo, anamkaripia mjumbe au anachukua hatua, anampiga, anamtukana. Stahamili atakayokufika, lakini kazi uliotumwa ifikishe, ifanye kama kawaida. Man yutii rasula faqad ataa Allah, mtu yeyote atakayemtii mtume obviously anakuwa amemtii Allah automatically. Man ataa amra rasuli, mtu yeyote atakayekuwa ni mtiifu kwenye maagizo ya mtume, faqad ataa Allah, mtu huyo anakuwa amemtii Allah kwa sababu ndiye aliyetuma mtume. Liannahu, kwa sababu huyu mtume muballighun anillah, yeye anafikisha alichotumwa kutoka kwa Allah, anakifikisha kwa watu. Kwa hiyo wewe ukitekeleza, umetekeleza alichokitaka aliyetuma mtume. Hukumwabudu mtume, umemwabudu aliyeleta mtume. Waman tawalla, lakini atakayepuuza akaona haina haja, fama arsalnaka alaihim hafidha, weye mtume hatukukutuma uwe ni mwenye kuwahifadhi au kuwakinga, kuwakingia kifua watakao kukataa. Shauri lao liko kwa aliyekutuma, watahukumiwa huko. Yani maana yake, waman a'rada an ta'atika, mtu yoyote katika dunia hii atakayekataa kukutii kwenye yale uliotumwa uwafikishie, wao wakakataa, atakayekataa kukutii, kukusikiliza, kutekeleza ulichoagiza, fama arsalnaka ya Muhammadun hafidhan liamalihim, wewe hatujakutuma tukakupa jukumu au kazi ya kuwahifadhia watu amali zao, uwatengenezee matokeo mazuri ya kwamba wafaulu wakiondoka hapa. Kama kuna watu sijui wanaovujisha mitihani, wanauza, anatengeneza mazingira ya mtu anayempenda apasi mtihani, japo pocho hafahamu, lakini mtihani anafaulu. Sasa mtume yeye hana jukumu hilo la kutengeneza mazingira ya kwamba kuna watu wanafanya makosa, lakini kwa sababu watu wake anawapenda, basi awahifadhi, awatengenezee matokeo mazuri, wapate ufaulu. Hajatumwa kwa jukumu hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama arsalnaka ya Muhammadun, hatujakutuma wewe Muhammad, hafidhan liamalihim, kuwa ni mwenye kuwahifadhia amali zao, wa muhasiban lahum alaiha, wala hatujakupa jukumu la kuwafanyia tathmini ya kazi zao au amali zao.
Kwamba huyu umwezeshe kupasi, huyu hukumpenda umwekee kauzibe, wewe huna dhamana hiyo. Inna alaika illa albalaghu, huna jukumu la ziada zaidi ya kufikisha ulichotumwa tu. We kazi yako ni mfikishaji, wafikishie. Aya ifuatayo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayaquluna ta'atun, wayaquluna, watu wanasema, ta'atun, midomoni mwao wanasema tumekubali, tumetii. Wanaongea mazuri mbele ya watu, mbele ya Mtume. Yaquluna taa, wanaongea maneno yanayoakisi utiifu mbele ya Mtume, wanajionyesha wamekubali, wanajifanya watu wema. Wayaquluna ta'atun, wanaongea maneno yanayopicha ya utiifu, na wakiwepo mbele yako utawakubali, hawa wafuasi wangu, hawa waumini kweli, hawa wamenikubali. Wako watu wa aina hiyo. Fa idha barazu min indik, lakini wakeshaondoka hapo mbele yako tu, yani wakiwa mbele yako, yaquluna taa, wanaongea maneno mazuri yanayoonyesha utiifu, wanaongea maneno yanayowakilisha imani kwamba hawa wameamini kweli. Fa idha barazu min indik, lakini wakeshaondoka mbele yako tu, wakawa kando huko wenyewe kwa wenyewe, bayata taifatun minhum, wanakesha kundi kubwa kati yao. Bayata ni kutokana na neno mabiti, wanatumia wakati wao wa usiku kula njama, kukupangia mizengwe, kukutengenezea mazingira ya madhara. Yani wanasema wamekukubali mbele yako, lakini ni maadui zako wanapokuwa faragha. Katika hawa hawa watu walio karibu nawe, uwe makini, uwe na tahadhari nao. Yaquluna ta'atun, wanaongea maneno yanayoakisi utiifu, utaona wamekukubali. Fa idha barazu min indika, lakini wakeshaondoka mbele yako tu, bayata taifatun minhum ghaira alladhi taqulu, wanaondoka wengi kati yao wanatumia wakati wao wa usiku kukujadili, wanakwenda kupanga, kuongea, kutoa maazimio zaidi ya yale uliyoyasema wewe. Wanayoyapanga ni dhidi ya ulichoelekeza. Wakiwa mbele yako wanasema tumekukubali, tunakupenda, tuamrishe. Lakini wakiondoka mbele yako wanatumia nyakati zao za faragha kukujadili na kukupangia mabaya. Bayata taifatun minhum, wanatumia usiku wao, kikundi kati ya hawa wanaojiita waumini, usiku huu wanajadili ghaira alladhi taqulu, sio yale unayoyasema wewe kuwaelekeza waumini. Wewe ukipanga njia ya kuelekea kulia, wao wanakwenda kujadili njia yao ya kushoto. Yani maana yake, wayaqulu almunafiquna, wanafiki huwa wanasema, bila shaka wanasema wanapokuwa mbele za watu na mbele ya Mtume. Wakiwa mbele ya Mtume mwenyewe wanajipendekeza waonekane ni watu wazuri, wako mstari wa mbele. Wayaqulu almunafiquna, wanasema wanafiki, amruka ya Muhammad, tupe maelekezo, tuamrishe ewe Muhammad, tuko chini yako. Taatun, sisi tutatekeleza, tutatii lolote unaloagiza. Wewe agiza tu maagizo yako, tushushie maelekezo, tutayafanyia kazi. Ka qaulul qaili, maneno haya ni kama ya mtu anayesema sam'an wa ta'a, chochote utakachokiagiza kwetu tutasikiliza na tutatii. Ndio hiyo yaquluna ta'a.
Wanaongea tupe tu maagizo kiongozi, tutatekeleza, lakini nyoyoni wana mengine. Haya yanatoka mdomoni, nyoyoni kuna mengine. Fa idha kharaju, wanapotoka mbele yako, fa idha kharaju min indika, wakitoka mbele yako, dabbara jamaatun minhum, wanakaa chemba, wanapanga, wanayajenga. Kikundi miongoni mwao wanakaa kando, wanajenga njama, mipango, mikakati. Ghaira alladhi taquluhu lahum, tofauti na vile ulivyowaagiza. Ulisema nina watu wa kutosha, nina nguvu kazi ya kutosha. Kwa hiyo ukatoa maagizo, ukatoa maelekezo kwa kutegemea kama yatafanyiwa kazi, basi mimi baada ya muda mchache nitakuwa nimefikia hapa, nitafanya hili. Hawa unaowapa maagizo sio wote wako tayari kuyafanyia kazi. Wengine wanakula kivuli, wanataka wakuhujumu kwa siri siri bila wewe mwenyewe kujua. Mbele yako watakwambia tupe maagizo, tutatii, tutayafanyia kazi. Wakitoka mbele yako, dabbara jamaatun minhum, wanapanga mipango mikakati, kikundi kikubwa kati yao, ghaira alladhi taquluhu, wanakwenda kupanga sivyo vile ulivyoelekeza wewe. Wanapanga cha kukuharibia, sio cha kutengeneza. Wa huwa alkhilafu wal-isyan liamrika, wanachokwenda kukipanga wao ni kwenda kinyume na wewe na kukuasi. Kama ulikuwa unalenga ufikie mahala, hawa ndo wanakuwa kikwazo usifikie ulikokusudia. Ni matatizo ya kuwa na watu. Kwenye mchanganyiko wa watu kuna mengi. Wengine wanakuwa wako chini yako, ti watu wa karibu, wanakutolea macho ukisema, lakini nyoyoni mwao mna mipango inapangwa dhidi yako, mwenyewe hujui. Kwa hiyo Mtume anaambiwa na yule ambaye alimul ghaibi, anajua mambo ya siri. Wallahu yaktubu ma yubayitun, Allah anaandika kila wanachokipanga kwa siri. Wanapanga mambo dhidi yako, wewe hujui, lakini Allah anayejua kinachopangwa anaweka rekodi ya mipango yao. Wallahu yaktubu ma yubayitun, Allah anayaandika hayo wanayoyapanga kwenye siri zao, kwenye chemba zao. Rekodi yao wataikuta siku ya malipo, kwamba walimfanyia khiana na hadaa mtume wa Mungu. Ai, maana yake wallahu ya'muru alhafadhata, Allah naye huwa anawaamrisha malaika wanaohifadhi matendo ya watu. Tumeambiwa in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila mtu anao malaika wanaohifadhi matendo yake anayoyafanya, awe muumini awe kafiri, madam ni mtu kapewa viumbe hao. Wewe uko faragha na wenzako, mnapanga, mnacheka, mnakunywa, mnavuta, lakini malaika wana rekodi nini mnachokifanya. Kwa hiyo Allah anawaamrisha viumbe wake hawa ambao hatuwaoni watunze vizuri kumbukumbu za matendo ya waja. Wallahu ya'muru alhafadhata bikitabatihi fi sahaifi a'malihim, Allah naye huwa anawaamrisha malaika wanaohifadhi matendo ya waja waandike kwa uaminifu na uadilifu katika sahifa, kurasa za rekodi za matendo yao binadamu walio duniani. Liujazu alaihi, ili siku ya malipo wakalipwe walichokifanya. Wana siri zao watu, na wakasema mara hii tumekuja na mpango hata Mungu mwenyewe hajaushtukia huo. Wanajeuri sana hawa jamaa. Sasa nyinyi kila kitu mnapeleka kwa Mungu tu, maana muonekane wacha Mungu. Sasa mara hii tumekuja na mpango, Mungu mwenyewe hajaushtukia huo.
Subhanallah, yani kiumbe ana siri anavyoona mwenyewe, hata Mungu haijui. Lakini hapa Allah anasema kumwambia mtume wake, Allah ana rekodi ya kila wanachokifanya. Wakiwepo mbele yako wanajionyesha ni watu wema na wewe unawaamini. Wakiondoka mbele yako wanapanga mabaya dhidi yako bila wewe kujua, lakini Allah anayaandika mabaya yao anayokupangia. Fa'arid anhum, watu kama hawa ukiwafahamu wewe wapuuze tu. Na Allah alimpa elimu ya kuwafahamu. Allah alimpa mtume wake elimu ya kuwafahamu watu kama hawa wanafiki. Mtume akiongea tu na mtu anamfahamu huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo alikuwa si mjinga wa kutoa dhamana tu kwenye mambo ya kiutendaji kwamba wewe chukua jukumu fulani kalifanyie kazi. Alikuwa anawajua ambao si waaminifu, akiongea nao tu anawajua. Sasa huwa anawakwepa, anakaa nao mbali. Fa'arid anhum, Allah ndivyo alivyomfunza watu kama hawa, wewe wapuuze tu, achana nao, hiyo mipango yao wala isikushtue. Si tunaifahamu na tunajua kudili nao, ni viumbe wetu. Fa'arid anhum, wapuuze. Watawakkal ala Allah, wewe mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe hujui maadui zako wala hujui wanachokupangia, lakini wewe mtegemee Allah, ndo anayewajua hawa ni viumbe wake. Ukimtegemea aliyewamiliki viumbe, njama za viumbe haziwezi kukufika, kwa sababu aliyewamiliki anajua kukukinga, kama tulivyosoma Muawidhataini, qul a'udhu birabbil falaqi. Wewe Muislam, hebu sema kwa ikhlasi kabisa kutoka moyoni, sema maneno ya kutaka ulinzi, sema ninajilinda kwa Bwana wa ulimwengu, min sharri ma khalaqa, namuomba anilinde na shari ya kila alichokiumba. We unamuomba muumba akulinde na shari ya kila alichokiumba. Sasa alivyoviumba anavijua mwenyewe na kavimiliki mwenyewe. Ukimuomba bosi aliyemiliki, hivi vilivyomilikiwa havitokusumbua. Kama una imani na unayasema maneno hayo kutoka moyoni, inatosha kuwa hiyo ni kinga. Watafanya watu manyago yao, alafu waulize, kwani yule kwao wapi? Bumbwini nini? Yule inaonyesha kapikwa kweli kweli. Hujapikwa, lakini umekimbilia mahala bora pa kutaka ulinzi, halafu ukapewa huo ulinzi. Sasa vitimbi vya watu wapuuzi wapuuzi tu haviwezi kufikia level ya kukudhuru, kwa sababu una protection ya kutosha. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, ninajilinda kwa Bwana wa ulimwengu au Bwana aliyepasua asubuhi. Min sharri ma khalaqa, namuomba anilinde na shari ya kila kiumbe alichokiumba. Kwa hiyo vilivyoumbwa ni vingi, lakini muumbaji anavijua alivyoviumba na anajua shari zao na manufaa yao. Unajikinga na shari ya vilivyoumbwa kwa Bwana aliyeumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na ninajilinda na shari ya usiku, maana ndani ya usiku ndo shari zote zinatapakaa. Mchana kidogo hupungua shari, maana watu wako katika intishari, wanatembea huku na kule, lakini majanga mengi yanatokea usiku. Kwa hiyo unamuomba kwa Bwana aliyemiliki usiku akulinde na shari za usiku, shari zinazokithiri usiku, wakati usiku unapozidisha kiza chake. Wa min sharri nafathati fil uqadi, na ninajilinda kwa Bwana wa ulimwengu anilinde na shari ya wenye kupulizia pulizia katika mafundo. Ni watu wa azima hao na sihiri, we huwajui, lakini unamuomba anayewajua na ana uwezo wa kutosha kuwadhibiti akulinde na shari zao. Nilinde na shari za wale wenye kupulizia pulizia vifundo vya nyuzi zao, na mkusudia fulani apofuke macho fu anapuliza. Muombe anayefahamu akulinde na uwezo anao. Kama unaomba kwa imani kabisa, akiamua kukupa ulinzi, vitu vya kipuuzi puuzi kama hivi haviwezi kukudhuru. Wa min sharri hasidin idha hasada, na ninaomba ulinzi kwa Bwana wa ulimwengu anilinde na shari ya kila hasidi pale anapofanya uhasidi wake. Allah ndo aliyeumba viumbe wake, anawajua mahasid Na anawajua wenye manufaa. Kama atakubali kukupa ulinzi, wewe huna adui. Watafanya vitu vyao, vikifeli watasema jamaa mchawi sana. Yaani wao ndo wanakusingizia wewe uchawi, kumbe wao ndo wachawi. Sasa jamaa mchawi kweli kweli yule, kumbe si mchawi. Umeomba ulinzi mahala muwafaka, ukapewa ule ulinzi. Sasa vitimbi vyao vinakuwa vinashindikana kukudhuru. Au qul a'udhu birabbin nasi, sema ewe mja, mimi naomba ulinzi kwa Bwana wa watu. Watu wote ni viumbe, ninamuomba muumba wao, ukiwemo na wewe mwenyewe. Namuomba Bwana wa watu, maliki nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, mola anayeabudiwa na watu. Namuomba huyo. Qul a'udhu birabbin nas, maliki nas, ilahi nas, min sharri alwaswasi alkhannas. Ninamuomba mola huyo anilinde na shari ya wasiwasi wa kiumbe muovu, ni shaitani ndo khannas. Alladhi, shaitani ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, huwa anatia wasiwasi katika nyoyo za watu. Wasiwasi wake ni ule ushawishi wa kukupambia jambo ovu ukaliona zuri ukalipenda, kumbe unamwasi Allah. Au jambo jema uliloamrishwa anakukorofisha ulione baya na ulichukie uliache, kumbe ndo linalo manufaa. Huo ndo wasiwasi wa shaitani. Kimbilia kwa aliyemmiliki shaitani akulinde na shari za shaitani. Akikupa huo ulinzi, shaitani hana nguvu ya kukudhuru. Hapa kinachomata ni frequency tu. Frequency haziko kwenye radio tu. Yaani wewe moyo wako ukiutoni umemwomba kweli Allah, na akajua kiumbe wangu kaniomba na ninastahiki kujibu, utapata kila ulichokiomba. Kwa hiyo Mtume alikuwa anajua kumtegemea Mola wake. Kasomewa, kaambiwa, kafundishwa kwamba katika watu kuna dizaini hii ya watu wanakula kivuli chako, machoni kwako wanajionyesha ni wazuri, wakiondoka tu wanaenda kukupangia mabaya. Fa'arid anhum, watu kama hawa wewe wapuuze tu, huna la kuwafanya, niachie mwenyewe, wapuuze tu. Watawakkal ala Allah, lakini wewe muda wote utakaokuwa unaishi duniani mtegemee Allah, na hakuna anaye uwezo na ujuzi wa kumtegemea Allah katika sisi viumbe kumshinda mtume wa Allah. Alikuwa anamtegemea Allah, na ndio maana alikuwa haogopi chochote katika vitu vya duniani. Fa'arid anhum watawakkal ala Allah, watu kama hawa wapuuze, naishi katika maisha ya kumtegemea Allah. Isfah anhum, hawa watu wapotezee, Kiswahili cha watu wa mjini, wapuuzilie mbali. Wafawidh amraka ila Allahi wathiq bihi, mambo yako yote mtegemee Allah na uwe na imani kubwa kwa Mola wako. Moyo wako uwe una imani kubwa ya kumtegemea Allah. Wakafa billahi wakila, kama kuna mawakili wanaotetea watu, basi Allah anatosha kuwa ni wakili wako wa kukutetea. Watu hufikwa na mikasa hapa ya kesi za jinai, wakapelekwa mahakamani, wakasema nimepewa kesi nzito ya kubambikiziwa, akagharimika, akatoa pesa nyingi, akatafuta wakili. Lakini Mtume anaambiwa wakafa billahi wakila, Allah anatosha kuwa ni wakili wako kwenye kesi kama hizi. Fahuwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, hana makosa, hana kasoro, hana upungufu. Yantakimu laka minhum, atakulipizia kisasi vitimbi wanavyokufanyia hawa viumbe wake. Yani Allah anatosha kuwa ni wakili wako. Unapangiwa na kufanyiwa mengi na viumbe, lakini Allah anatosha kukulipizia kisasi juu ya unavyofanyiwa na viumbe wake hawa. Wakafa bihi nasira, Allah anatosha kuwa ni mwenye kukunusuru, atakuwa ni protector kwako. Wa muainan, na Allah anatosha kuwa ni msaidizi, atakupa msaada. Liman tawakkala alaihi, Allah ni mwenye kutoa msaada kwa watu wanaomtegemea. Kama kweli unamtegemea Allah, Allah ana provide kwako msaada.
Thumma aba taala almunafiqin, aya ifuatayo Allah anatupa aibu za wanafiki. Bi'iradin bil'iradi ani tadbir ani tadabburi fi alqur'ani, aibu yao ni kwamba Qur'ani wanaisoma au inasomwa na wao wanaisikia, na hao walioishi na Mtume Kiarabu ni lugha yao. Weakness walionayo Allah anawalaumu kwa kuto kuizingatia Qur'ani. Aba taala almunafiqin, Allah ameonyesha aibu, kasoro, mapungufu ya wanafiki. Bil'iradhi ani tadabburi fil Qur'ani, kasoro yao hii Qur'ani wakiisoma au wakiisikia inasomwa hawaizingatii nyoyoni mwao, wanahisi kama ni nyimbo tu zinaimbwa, burudani tu wanasikia. Hawaizingatii fi fahmi maanihi, ili wafahamu maana yake. Qur'ani ni maneno ya Allah aliyewaumba, lakini nyoyoni mwao haina athari yoyote. Inasomwa mpaka inamalizwa, wanakaa wanaisikiliza mpaka mwisho, hawaathiriki kwa lolote nyoyoni mwao, kama hawajasikia kitu, hawaifahamu maana yake. Kwa hiyo kosa lao, udhaifu walionao, watu wasio na imani ya dini vizuri, ndo hao wanafiki. Al-i'radu an tadabburi fi lqurani, wanapuuza kuizingatia Qurani, fi fahmi maanihi almuhkama, katika kuifahamu maana yake ya kina. Hawajiulizi hapa pamekusudiwa nini, nimeamrishwa amri hii na hikma gani? Hawajitumi kujifahamisha hivyo vitu. Wa alfadhihi, hata hawazingatii yale matamko yake, neno baada ya neno. Maana kwa mwenye kuifahamu maana japo ya juu juu, ndogo ndogo, huwa anaona maajabu. Sasa Qur'ani ni maneno yasiyo ya kawaida, anapata kitu mwenye kuizingatia. Alfadhihi albaligha, matamshi yake yalivyopangika yako kwenye balagha ya hali ya juu, yani yanafahamika. Fafi tadabburihi, katika zoezi la kuizingatia Qur'ani pale unapoisikia inasomwa au unapoisoma mwenyewe kwa utulivu ukazingatia, katika kule kuizingatia tu, yadhharu burhanahu, huwa inadhihiri dalili na hoja zake, moyo wako unafahamu. Wayastau nurahu, nuru ya Qur'ani huwa inaangaza kwenye moyo wako, unaona kwa jicho la moyo. Wa bayanahu, na unaona bayani jinsi palivyochanganuliwa maneno. Allah amezungumza na akazungumza kwa uchanganufu wa hali ya juu, vimeelezewa vitu kwa kina, hata mtu mwenye elimu ya msingi anafahamu. Lakini hawa watu hawataki kufahamu. Wanaingia mahala inasomwa, wanaisikia inasomwa, na ikimaliza kusomwa wameondoka kama walivyokuja, kama hawajasikia chochote. Walau kana min indi ghairi llahi, Allah anasema afala yatadabbaruna alquran, hawa watu hii Qurani ikisomwa kwani hawaizingatii? Walau kana min indi ghairi llahi, kama maneno haya yangekuwa yanatoka kwa yoyote mwingine asiyekuwa Allah, kama ingekuwa Qurani si maneno ya Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta migongano mingi, maneno yenyewe yangekuwa yanazongana, yanapingana, yanahitilafiana, lakini hicho kitu kwenye Qurani hakuna. Ni maajabu matupu kitabu hiki. Walau kana min indi ghairi llahi, kama ingelikuwa Qurani ni maneno ya yoyote asiyekuwa Allah, lawajadu fihi Wasomaji wa kitabu hiki au wasikilizaji wa maneno ya kitabu hichi wangelikuta ndani ya kitabu hichi ikhtilafan kathira, wangekuta ikhtilafu nyingi. Lakini Qur'ani haigongani, haisutani aya zake, kila aya inaunga mkono aya nyingine. Hata kama utakuta statement imekuja kwenye presentation tofauti, haitofautiani maana, haipingani. Lau kana hadha alquranu mukhtalaqan, ingelikuwa hii Qur'ani ni ubunifu wa mtu, utunzi wa mtu, ni kitu kilichozuliwa, kama walivyosema Makureshi kumwambia Muhammad, maneno haya kayatunga mwenyewe. Waqalu asatirul awwalin, wamesema Makureshi hii Qur'ani ni hadithi za vitabu vya kale vya zamani. Iktatabaha Muhammad, wataalamu wakamwandikia vitabu vya umma zilizopita, akawekewa katika nidhamu nzuri. Fahiya tutla alaihi bukratan wa asila, anasomewa na waandishi wake asubuhi na jioni. Ndio hivi anavyopita kuwaambia watu, nimeshushiwa wahai we, nimeshushiwa wahai. Maneno kama haya yalishasemwa na watu waliopita zamani, habari ya kiyama na nini. Kwa hiyo jamaa katafuta wataalamu, wamemkusanyia hivi vitu, kaviandikisha, halafu anasema ati mtume wa Mungu. Mtume akawe huyu yatima wa Abdul Muttalib, wapi na wapi? Wakamkataa. Lakini wangezingatia kwa umakini maneno ya Qur'ani, kama ingekuwa kweli kaandikisha, mngelikutikanwa makosa kwenye hichi kitabu, lakini hakina makosa na hakuna mpaka leo mtu ambaye atatoa kosa. Lau kana hadha alquranu mukhtalaqan, kama kitabu hiki cha Qur'ani ingelikuwa ni utunzi wa mtu, ni ubunifu wa mtu, kimezuliwa kwa akili za mtu au watu, kama yazumu almushrikuna, kama wanavyodai washirikina, walmunafiquna, na wanafiki, lawajadu fihi tanaqusan kabira, wangelikuta ndani ya kitabu hichi kuna mgongano na mapungufu makubwa. Fi akhbarihi, kwanza kingegongana kwenye uwasilishaji wa habari zake, ingekuwa na makosa. Wa nadhmihi, pangepatikana dosari kwenye mpango wake, mtiririko wa upangiliaji wa maneno. Wa maanihi, mpaka kwenye maana kungetokezea migongano. Walakinahu, lakini kitabu hichi cha Qur'ani munazzahun, kimetakasika, kisafi, kiko error free, hakina kosa. Munazzahun an dhalik, kimetakasika na mapungufu na dosari hizo. Fa akhbaruhu sidqun, taarifa zake na habari zilizozungumzwa ni ukweli mtupu. Wa nadhmuhu baligh, mpangilio wa aya zake uko katika kiwango cha juu cha balagha, umepangika vizuri. Wa maanihi muhkamatun, na maana ya kila maneno yaliyozungumzwa humu yamepangika vizuri, huwezi ukakuta kasoro humu. Fadalla ala annahu tanzilu lhakimi lhamid, hiyo ni dalili tosha ya kwamba maneno haya yanatoka kwa Allah muumba mwingi wa hikma anayesifiwa. Wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi adha'u bihi. Jengine wanalolifanya hawa wanafiki mbele ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa idha jaahum amrun, inapowafikia taarifa au likiwajia jambo, min al-amni au al-khawfi, ije taarifa inayozungumza mambo ya amani ya jamii ya watu au taarifa inayozungumzia hofu kwamba kuna mpango wa mashambulizi, vita na vitu kama hivyo. Adhau bihi, wao huwa wanaitangaza in negative sense, iwe taarifa njema au iwe taarifa mbaya, wao wanaichukua na wanaitangaza kwenye jamii In negative sense, kwa maana ya kuleta uharibifu tu. Yaani kuna watu wa propaganda, hata mtu apange zuri, kama wanataka kumchafua, lile zuri alilolipanga linabiruliwa lionekane shari, na wanaouziwa hiyo fikra wanabeba maana ya watangazaji, kweli tunaharibiwa, kumbe huyu mtu si mtu mzuri, tunapaswa kuungana mkono tumuondoe, atatuletea madhara. Kwa hiyo hata huyo mtume ndo hao watu wakikaa usiku wanapanga, huyu mtu tutampindua vipi, tutambloki kwa njia gani? Apange la kheri litageuzwa, na likitokea la shari hata kama dhidi yake litageuzwa, awe yeye ndo mwenye madhara. Alimradi kwenye jamii kuna mambo vituko vingi. Likija jambo, idha jaahum amrun, likiwajia jambo, minal amni, liwe ni jambo la amani, au khaufi, au iwe ni jambo la hofu, vita, uvamizi. Na mara nyingi Waislamu wanavamiwa wao, wao hawaendi kuwavamia watu. Waislamu walikuwa wakipigana, wanapigana kwa sababu ya kujilinda, sio kwenda kuwadhuru watu wasio na makosa, hawajawachokoza. Lakini itokezee chochote kwa mtume, iwe ni jambo la kheri au la shari, adhau bihi, hawa watu wanaokaa usiku wakapanga njama wanatangaza hilo jambo kwa njia yenye madhara, kwa sura mbaya. Yani maana yake, idha jaa almunafiqina khabarun, wanafiki ikiwafikia habari mjini pale Madina, min alakhbari, miongoni mwa habari ambazo huwa zinajiri zinatokea mjini, zinagusa jamii pana ya watu, habari ambayo anil mu'minina, inawahusu waumini wafuasi wa mtume. Imekuja habari Madina inahusu ushindi wa waumini waliotoka kwenda vitani, wamerudi na ushindi. Wanafiki waliopo Madina, idha jaa almunafiqina khabarun, wanafiki ikiwajia habari, min alakhbari, miongoni mwa habari, anil mu'minin, zinazotokana na waumini, bidhafri wal ghanima, labda wameenda kwenye mapigano, waumini wamerudi na ushindi, wamewashinda maadui zao na wamerudi na ngawira nyingi, wamerudi wako well off, wameneemeka. Au nakbatu walhazima, au zije habari mbaya, waumini wametoka kwenda vitani lakini wameshindwa vita na wamerudi wakiwa vibaya, hawana ngawira kwa sababu ndo wameshindwa, wana majeruhi mengi, wameuawa. Adhau bihi, wanafiki kazi yao taarifa kama hizi huzitangaza kwa sura ya kuwapa wao ushindi. Si tulikwambieni nyinyi, si mnaona? Yani afshauhu wa adharuhu, wanaieneza hiyo taarifa kwa sura mbaya, wanaikitisha inadhihiri katika jamii. Watahadathu bihi, wanaizungumza taarifa hiyo kabla an yaqifu ala haqiqatihi, kabla hawajaijua uhakika wake. Yani wakisikia tu wanaanza wao kutangaza, na wanavyotangaza sivyo, kwa sababu hawana uhakika na walichokisikia. Wakana fi idhaatihim, na ilikuwa katika kutangaza kwao taarifa kama hizi. Wakana fi idhaatihim lahu, na ikawa katika kutangaza kwao taarifa kama hizi, mafsadatun ala almuslimin, panapatikana uharibifu, ufisadi kwa Waislamu. Waislamu ndo wanaoharibikiwa. Kwa hiyo ndani ya jamii ya Waislamu kuna watu wanaoitwa Waislamu wanawaharibia Waislamu jambo lao. Sijui imefahamika? Panakuja taarifa iwe ya kheri au iwe ya shari, hawa watu wanaidaka wao, wanaitangaza kwa shari. Hiyo ya kheri itageuzwa iwe shari, na hiyo ya shari ndo itageuzwa iwe shari zaidi.
Matokeo yake anadhurika Mtume na wafuasi wake. Uislamu ndo una lose credit, unakuja chini. Wanaubomoa Uislamu watu walio ndani ya Uislamu. Unapata sura mbaya, unaeleweka vibaya kwa sababu ya midomo, kalamu na vitu vingine vya watu kama hawa. Walau radduhu ila rasuli, formula aliyotoa Allah hapa anasema hivi, hawa watu wao sio wasemaji, hawakutakiwa kulisemea lolote kwenye mambo ya jamii wakati uongozi upo, wenye idara zao wapo wa kulifanyia kazi hilo jambo ambalo wao wanalitangaza wala sio wahusika. Walau radduhu ila rasuli, kama hawa watu lilo jambo wangelilirejesha kwa Mtume, tumepata taarifa hii na hii na hii, kiongozi unatuambiaje? Sio wao watangaze huko mitaani kwa sura itakayoleta maharibiko. Walau radduhu ila rasuli, kama taarifa hizi za amani au za vita wangezipeleka kwa Mtume, ndo kiongozi wao. Tumepata taarifa ndugu zetu walioenda mahala fulani wamepatwa na hili na hili na hili, wamekuja hivi na hivi na hivi. Wampe Mtume, ndo kiongozi, ndo msemaji, ndo anayejua kuchukulia mambo makubwa na madogo, magumu na mepesi, kuyachukulia hatua, ndo kazi yake. Kwa hiyo hawa wanaolaumiwa wanafiki wanachukua kazi sio zao, haziwahusu. Walau radduhu ila rasuli, kama taarifa hizi wangezirejesha kwa Mtume, wa ila ulil amri minhum, au wakazirejesha kwa wale wenye mamlaka kati yao. Kama serikali si ina wizara zake, silichukue ulipeleke kwenye wizara husika, na kwenye wizara si kuna idara tofauti tofauti, hili si linapelekwa kwenye idara fulani lifanyiwe kazi kwa maslahi ya jamii yetu sote. Nyinyi inawahusu nini kulifanyia kazi wakati kuna watu ambao ndo profession yao hii? Kuna idara ndo imekabidhiwa jukumu hili, kwa nini mfanye kazi sio yenu? Kwa hiyo wangelipeleka kwa Mtume, ndo kiongozi wa umma wa Waislamu, yeye angejua jambo hili ni ikabidhi idara gani, wizara gani, kikundi gani ifanyie kazi, au walipeleke kwa hao waliopewa mamlaka kwenye hizo vitengo, hili ni la ofisi fulani, wapelekeni. Kama wangefanya hivyo ingekuwa ndo ustaarabu. Laalimahu alladhina yastambitunahu minhum, kama wangelikuwa na ustaarabu huu, wale waliopewa majukumu ya usimamizi wangelijua kufanya istimbati. Istimbati ni kwamba aya za Qur'ani zimesema hivi, hadithi ya mwongozo wa Mtume kaelekeza hivi, jambo hili kwa sasa tulichukulia hatua hii. Ingelipatikana hatua mwafaka yenye maslahi kwa jamii pana ya Waislamu. Wao wakifanya hivyo wanaharibu, wangepeleka mahala ambapo pasingepatikana uharibifu, ingelikuwa ni kutengenea tu. Kwa hiyo wangelikuwa na ustaarabu, wasingeliyafanyia kazi mambo yasiyowahusu, kiasi ambacho kufanyia kwao kazi kunasababisha madhara kwa jamii pana ya Waislamu. Lakini wangeyachukua taarifa walizozipata wakazipeleka mahala husika, laalimahu, wangelijua vya kufanyia kazi taarifa hizo, alladhina, wale watu ambao yastambitunahu minhum, taarifa yoyote utakayowapelekea wanaifanyia istimbati kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi. Jambo hili linatakiwa lipelekwe idara fulani na lichukuliwe hatua fulani kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya jamii yetu pana. Lau taraka haulai lkalama, kama hawa wanafiki wangeacha kuchonga. Lugha ya mjini nasema kuchonga, sio kutoa maneno yasiyokuwa na msingi. Wangeacha maneno yao ya ovyo, kulichukua kila wanalolisikia na wakaanza kulitangaza. Lau taraka haulai lkalama bidhalika alamr, kama hawa wanafiki wangeacha kuyasemea hayo mambo yasiyowahusu, alladhi balaghahum, mambo ambayo taarifa zake zimewafikia, na zikiwafikia huwa hazijawafikia taarifa kamili. Wakipata dogo wanalikuza, kukuza kwao kunaleta maharibiko. Lakini wangechukua hicho watakachokipata Waraduhu ila rasuli, wakakipeleka kwa mtume, ndo kiongozi wa nchi kwa lugha ya jamii ile ya Kiislamu. Wangempelekea kiongozi, kiongozi, tumesikia 1 2 3, unatuambiaje kwenye hili? Nimesikia, subirini, au msichukue hatua yote, au fanyeni jambo fulani. Yeye ndo angelitoa maelekezo. Kwa hiyo wangechukua taarifa wanaoisikia, waraduhu ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, wakaipeleka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ila kubarai sahaba, au kwa wale wakubwa wa masahaba waliopewa vitengo, wewe ongoza idara hii, wewe ongoza kikosi hichi, wewe ongoza jambo hili, wewe simamia hili, wapelekeni wahusika. Wa ahli albasair, au wangeliwapelekea watu wenye profession zao, taaluma zao, yale mambo wakayafanyia kazi kwa hatua stahiki. Wangempelekea mtume au wakawapelekea masahaba waliopewa dhamana ya kusimamia mambo mbalimbali, au wasomi wenye nafasi zao kwa ilmu zao mbalimbali. Laalimahu, kama wangefanya hivyo, laalimahu alladhina yastakhrijunahu minhum, wangelilifahamu hilo jambo walipeleke wapi na walichukulia hatua gani, wale ambao huwa wanao uwezo wa kutoa au kutumia sharia kutoka kwenye Qur'ani na Sunna na utaratibu uliokuwepo. Yani wangelifahamu kulichukulia hatua muafaka mina rasuli, kuanzia mtume mwenyewe, wa ulil amri, na wale waliopewa mamlaka fulani. Mtume alikuwa ndo kiongozi, lakini alikuwa na ustaarabu wa kudelegate power. Agawa majukumu, kampa huyu dhamana fulani, huyu dhamana fulani, huyu dhamana fulani. Alikuwa na idara zake na yeye na wizara zake. Kwa hiyo wangelichukua taarifa iliyokuja mpya wakaipeleka kwenye ofisi muwafaka, mambo yangelienda kwa ufanisi na watu wakaishi kwa amani. Lakini hawafanyi hivyo wao wanafiki. Wanachukua taarifa alafu wanazieneza ovyo tena kwa sura batili inayoleta madhara kwa jamii pana ya Kiislamu. Wengine mpaka wakathubutu kupoteza imani zao, wakawa wana mashaka na Uislamu, wakawaritadisha, wakafanya mambo mengi ya ovyo, wakawagawa watu wakawa makundi, jambo ambalo Uislamu haulikubali. Kwa walikuwa wapo watu wa aina hiyo, imani yao kwenye dini sio nzuri, imani yao kwa mtume sio nzuri, na walikuwa wanaikoroga ile jamii ya Waislamu ndani. Hawa ndo maadui wa ndani. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, kama si fadhila za Allah juu yenu nyinyi watu na rehema zake kwenu, lattaba'tumu shaitana illa qalila, nyote mngelipotea kwa kumfuata shaitani, wangelisalimika wachache mno. Walaula fadlullahi alaikum, kama si fadhila ya Allah juu yenu Waislamu, wa rahmatuhu, na rehema zake, lattaba'tumu shaitana, nyote mngelipotea mkamfuata shaitani, illa qalila, isipokuwa wangesalimika wachache wale ambao Allah akawahifadhi. Na ndio hivyo, propaganda zikiingia, wanapita rumor mongers, wanachuuza uchuuzi wao wa maneno yaliyokuwa hayafai, na yanapata washabiki, wanayavaa, wanayazungumza, na wao wanachangia kuyaeneza, yanaharibu jamii. Kwa hiyo nyote mngelipotea kwenye utaratibu wa dini wa sawasawa, mkamfuata shaitani. Lakini kwa fadhila ya Allah alikuwa anadhibiti mambo kama hayo na yanapungua nguvu, watu wengi wakawa wanamtii mtume na wanafuata utaratibu wa uongozi uliokuwepo. Kama si fadhila ya Allah na rehema zake, basi pasingekuwa jambo kama hivi tulivyo sasa. Wale walitolewa kwenye ujahilia, walikuwa wana mambo ya magomvi, vita vya ovyo. Mtume akafanikiwa kwa uwezo wa Allah, akawafanya kama ndugu, wakawa wanaenda kama ndugu kwenye jamii yao, wanamuheshimu kiongozi wao. Lakini baada ya kuondoka ladha ya Uislamu, baada ya ile miaka ya neema ya kutawaliwa na Uislamu, wamekuja fitna. Sasa hivi ndo tumebaki tumechambuka chambuka, Hatuna kiongozi, hatuna formula. Huku ndo kumfuata shaitani. Wenzetu walikuwa wana raha, wana kiongozi, kuna nidhamu ya uendeshaji wa jamii. Sasa hivi dini ya Uislamu ipo, imepoteza haiba yake kwa sababu ndo tunamfuata shaitani badala ya Rahmani. Hao ndo waliambiwa fadhila ya Allah na rehema yake zimewakinga, hawakumfuata shaitani. Lakini baada ya kuondoka kipindi hicho, tena watu wameingia katika kumfuata shaitani. Dini haina mwenyewe sasa hivi, kila mtu ana makosa, ni kuradiana, kutukanana ndo kilichopo. Kwa hiyo hii ndo mafunzo ambayo walikuwa wanalelewa wenzetu waliopita hivi kwa aya hizi, na haya mambo yalikuwepo tangu wakati huo, ndo tunasimuliwa wakati Qur'ani inashuka, makosa kama haya yalikuwa yanafanyika, na sasa yamekuwa ndo mpango mzima wa mjini, kuchukua rumors zikachuuzwa, zikawagawa watu, Uislamu ukazidi kudidimia na kupoteza haiba yake. Tunampalilia shaitani na makundi yake ndo awe na nguvu, Uislamu uharibike. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na aya ifuatayo kwenye darsa ijayo, ila kama dasturi narejea tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma asabaka min hasanatin famin Allah. Weye mu'min au weye mwanadamu, mtu, jambo lolote zuri likikufika, ujue mazuri yote yanatoka katika mpango wa Allah. Allah ndo kapanga mazuri. Wama asabaka min sayyi'atin, lakini lolote linalokusibu katika mabaya, famin nafsik, elewa tatizo hili chanzo au sababu ni nafsi yako mwenyewe, wewe ndo umesababisha. Wa arsalnaka linnasi rasula, na wewe mtume tumekutuma wewe kama ni mjumbe wetu tu, ufikishe ujumbe wetu kwa watu. Tumekutuma kwa watu, wewe ni mjumbe wetu. Wakafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa ni shahidi wako kuwa kakutuma kwa watu. Hata kama watu wanakukataa, shahidi wako Allah aliyekutuma anatosha. Achana na hao watu. Man yutii rasula, yoyote anayemtii mtume, faqad ataa Allah, anakuwa kashamtii Allah moja kwa moja, kwa sababu huyu mtume alichokisema katumwa. Kwa hiyo umetii huko kulikotoka huo utumwa. Waman tawalla, na anayekataa kumtii mtume, fama arsalnaka alaihim hafidha, hiyo sio kazi yako wewe mtume, hatuja kutuma wewe uwe ni mwenye kuwahifadhi watu, hatuja kutuma wewe uwe ni mwenye kuwahifadhi watu. Uhifadhi nini wanafanya, uwazuie hili, uwalazimishe kwenda kwenye hili, hiyo si kazi yako, huiwezi. Huwezi kuwalazimisha watu wote wawe wema, wala huwezi kuwazuia watoke katika ubaya, waache ubaya. Umeambiwa uwafikishie. Wayakuluna ta'atun, mbele za watu, watu wanaongea maneno ya utiifu, wanasema tuko tayari kutekeleza. Wayakuluna ta'atun, wanasema tuko tayari kusikiliza na kutii. Fa idha barazu min indik, lakini hayo wanayasema mbele yako tu, wakishaondoka mbele yako. Fa idha barazu min indik, wakishaondoka mbele yako tu, bayata taifatun minhum ghaira alladhi taqulu, wanatumia wakati wa usiku mrefu wakakesha kupanga mambo kinyume na tofauti na ulichosema. Yani wanapanga mambo tofauti, wanakuwa ni wapinzani wako wa ndani. Wallahu yaktubu ma yubayitun, Allah anaandika wanachokipanga kwenye siri na faragha zao. Fa'arid anhum, wewe achana nao hawa watu. Watawakkal ala Allah, na badala ya kuwafuatilia wewe mtegemee Allah tu, tekeleza ulichotumwa na umtegemee Allah. Wakafa billahi wakila, Na Allah anatosha kuwa ni wakili. Allah ni wakili wako. Afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawa watu hii Qur'ani ikisomwa hawaizingatii? Wana wengine wakasema ni aya za shetani. Wapo, lakini hakuna anayethubutu kutoa makosa, asema kosa liko hapa hapa, kakosea. Wa idha jaahum amrun min al-amni au al-khawfi, hawa watu linapowafika jambo liwe la amani au la vita, adha'u bihi, wanalieneza mjini kwa sura mbaya, wanalipamba na uongo, wanaongeza na chumvi, alimradi lilete matatizo tu. Walau radduhu ila rasuli, kama hizo taarifa wanazozisikia wangezirejesha kwa mtume, wangezipeleka moja kwa moja ofisi kuu. Wa ila ulil amri minhum, au wangeliwapa watu wenye majukumu na dhamana kati yao, wale viongozi waliopewa dhamana ndani ya umma wa Kiislamu. Laalimahu, wangefanya hivyo, wangelipeleka taarifa pahala husika. Laalimahu alladhina yastambitunahu minhum, wangelikuwa na elimu ya kuchukulia hatua taarifa hizo, wale watu wenye ujuzi wa kutoa au kufanya istimbati, wakalihukumu jambo kwa kuchukua sharia kwenye Qur'ani na mwenendo wa Mtume mpaka likawa na tija. Wao hawana ujuzi huo, wawapelekee wenye dhamana na wenye ujuzi, wafanye jambo litakaloleta faida kwa umma. Walaula fadlullahi, kama si fadhila ya Allah, alaikum, juu yenu, yani Allah amekufadhilini sana nyinyi waumini, wa rahmatuhu, na kama si rehma za Allah alizowarehemu nyinyi, lattaba'tumu shaitana illa qalila, wallahi nyote mngelimfuata shaitani, kama ni kusalimika wangesalimika wachache sana. Lakini Allah anawahifadhi, anawalinda, anawaelekeza. Mnaelekea kubaya, alafu mnarejeshwa kwa fadhila za Allah na rehema zake. Kama si fadhila ya Allah na rehema zake, nyote mngeiacha hii dini mkasema haina tija, mkamfuata shaitani aliko, mkatokomea kubaya. Allah atuhifadhi, atubakishe katika imani na atupe uwezo wa kujua kila jema lenye manufaa nasi na tunufaike nalo, na atupe uwezo wa kujua kila lenye madhara na sisi na tuepukane na madhara yake. Muda wetu kila mmoja ukifika, Allah achukue roho yake akiwa yuradhi nasi, na siku ya Kiyama akatukusanye pamoja na makundi ya waja wake waliokuwa wema, waliofanikiwa. Wala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha.
Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.